Naibu Katibu Mkuu wa CCM Tanzania Bara ndugu John Mongela akizungumza wakati wa kuwasilisha salamu kabla ya maziko hayo, amefichua kwamba uongozi wa chama hicho ulikuwa na mpango wa kumpa jukumu jingine makao makuu ya chama.
Labda nitoe siri sasa, sio siri tena. Tulishapanga kumhamishia makao makuu. Kulikuwa na nafasi ambayo tumepanga aje, lakini sifa kubwa, nafasi hiyo ilitaka mtu mtulivu wa kichwa na matendo. Na katika kutizama nchi nzima, watu kadhaa wakaja na mapendekezo ya Bwana Sankwa, kwa sababu alionekana ni mtu ambaye kwa nafasi hiyo na unyeti wake angesaidia.
Sababu tumepoteza kiongozi mahiri, mchapa kazi aliyokuwa karibu na watu. Tanga ni ndugu zetu, kama tulipokelewa vizuri, viongozi wa Tanga tunafahamiana huko vizuri sana.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani akaeleza mchango wa marehemu Sankwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu, huku mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala naye akieleza machache kuhusu kiongozi huyo.
Bwana Sankwa alipenda ushirikiano. Alikuwa ni kijana ambaye hana baya, na ndio wanasema watoto kwamba hana baya, akifa haozi. Bwana Sankwa alikuwa hana baya, kama ni mapungufu ni ya kibinadamu, na kila wakati tulipokuwa tunakubaliana, na akiwa na mapungufu ni mwepesi wa kuomba msamaha.
Nitoe salamu za pole kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuondokewa na kiongozi mahiri, kiongozi ambaye alikuwa anahudumu kule Tanga.
Ambaye ndio nimefanya kazi kwa karibu sana na Selemani kwa mahusiano ya kila siku, mawasiliano ya kila siku, ukaribu wa kila siku. Kuzungumza kwangu najikaza tu kama kiongozi, lakini kiukweli kila ukikumbuka kazi yako itakuwa ni kulia tu.
Abdalla Chikota, mbunge wa Nanyamba, ni miongoni mwa watu wa karibu wa marehemu Sankwa, anaeleza juu ya kifo hicho.
Sankwa kama ulivyosikia wasifu wake, ni mchapakazi, ni mtu ambaye alikuwa anapenda mashirikiano, na hata mimi tulipokuwa naye kwenye shughuli za siasa sikupata kazi kubwa sana kufanya naye kazi, kwa sababu kwanza Sankwa ni mshauri mzuri, lakini Sankwa vile vile ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza mawazo ya watu wengine.
Marehemu Selemani Sankwa amefariki dunia kutokana na maradhi ya moyo ambayo ameugua kwa kipindi kifupi licha ya kupata matibabu kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma, hospitali ya Bombo Tanga, Muhimbili na JKCI jijini Dar es Salaam.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.